Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na Mamlaka ya Kupambana na Kuzuia Dawa za Kulevya Tanzania DCEA imemkamata mfanyabiashara Abdul Nsembo maarufu Abdu Kandida na mkewe Shamim Mwasha kwa tuhuma ya kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin. Wanandoa hao wanadaiwa kukutwa na dawa hizo zenye uzito wa zaidi ya gramu 400 nyumbani kwao Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwenye laini ya simu ninaye kamanda wa Mamlaka Kupambana Kuzuia Dawa za Kulevya Tanzania, Luteni Kanali Frederick Milanzi akizungumza na Global TV Online kuhusiana na taarifa hii. Naitwa Abdalla, napiga simu kutoka Global TV.
Habari yako Abdalla?
Salama, habari za jioni.
Namshukuru Mungu tuko salama.
Salama. Nimepitia kwenye mitandao hapa, nimekutana na taarifa kuhusiana na kushikiliwa kwa mtu na mkewe Shamim na bwana Abdul kuhusiana na kupatikana kwa dawa za kulevya. Pengine hili nikasema nikupigie kamanda tupate uthibitisho.
Karibu. Ni kweli ndugu yangu, unachosema ni kweli.
Ndio.
Mimi kwa mujibu wa kumbukumbu zangu nimefanya aresti, ninamshikilia mtu ambaye kwa majina hayo unayosema yuko na mke wake, ninamshikilia mtu na mke wake baada ya kupata taarifa za Intel kwamba wanajihusisha na biashara za kulevya, lakini kabla ya hapo nilikuwa nimefanya seizure na arrest ya watu kadhaa mkoani Tanga. Kwa hiyo linki zikanipelekea mpaka kusikia yeye, kwa nikamtambua kwamba ni mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, ana linki za biashara za kulevya na
Ndio.
ndio.
Pengine labda mmemkamatia wapi na kiujumla ilikuwaje hasa mpaka wakaingia mtegoni?
Unajua hawa ni wanafanya haya makosa tunasema ni organized crime. Ni makosa ya uhalifu ya kupangwa. Kwa hiyo ni kwamba wanapofanya makosa yao hawafanyi ovyo ovyo, wanajipanga kwanza ndio wanafanya ili wafanikiwe kupata hela rahisi. Kwa hiyo huyu jamaa tulimkamata akiwa nyumbani kwake maeneo ya huyu jamaa kwanza jina lake ni Abdul, ni mtoto wa mtu anaitwa Isa Nsembo. Kwa hiyo maana yake jina lake ni Abdul Nsembo. Ana umri wa miaka 45, ni Mnyamwezi na ana dini ya Uislamu. Alijitambulisha kama ni mfanyabiashara, lakini pamoja na yeye pia nilimkamata mke wake anaitwa Shamimu, mtoto wa mtu anaitwa Omari Mwasha, ana umri wa miaka 41, ni Mchaga huyu dada, na huyu mwanaume ni Mnyamwezi. Huyu dada ni Muislamu na alijitambulisha kama ni mfanyabiashara. Baada ya kuwafanyia upekuzi ndani ya nyumba yao wanayoishi, nilifanikiwa kuwakamata na unga uliodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya ukiwa katika mifuko mfuko wa kitambaa, ni kitambaa cheupe hivi transparent tunaweza kusema. Baadhi ya vitu vingine, baadhi ya unga tulikuta ndani ya gari ambayo nakumbuka ilikuwa ni Land Rover, Land Rover Discovery nyeupe, ilikuwa na namba za usajili ni T 817 BQN. Kwa hiyo baada ya kukuta hivi vitu vyote, kwa mujibu wa utaratibu wa kazi zangu mimi siwezi kusema chochote. Napeleka kila kitu ninachokikamata kwa mkemia mkuu wa serikali. Baada ya kumpelekea, alinithibitishia kwamba nilichokikamata yeye amekitambua kuwa ni unga dawa za kulevya aina ya heroin, ni zaidi ya gramu 400. Kwa hiyo ninamshikilia huyu jamaa, nimemtupa Central pale na mke wake. Kifupi.
Pengine labda taratibu zote zimekamilika za kiupelelezi, labda hivi karibuni kupelekwa mahakamani.
Kwa level niliyofikia naweza nikakuambia taratibu za kumfikisha mahakamani ziko tayari. Hata nikikwambia Jumatatu, ukimsikia Jumatatu yuko mahakamani usishangae, kwa sababu haya mambo yako straight. Nimekukuta una kitu, nakamilisha taratibu zangu, mimi silali, nikikukamata hata kama ni Jumamosi, Jumapili, na kesha ofisini nakamilisha kila kitu. Labda watu wa sheria, watu wa mahakama ndio wanaweza wakachelewa, sio mimi. Kwa hiyo hata Jumatatu ukisikia yuko mahakamani usishangae.
Kamanda, sawa, kamanda, wito wako labda kwa watu ambao pengine sasa hivi watakufuatilia kupitia Global TV Online kuhusiana tu na operation ambazo zinaendelea kuhakikisha kudhibiti mianya yote ama njia zote za dawa za kulevya hapa nchini.
Wito wangu ni kwamba Watanzania wawe makini, Watanzania waendeleze uungwana walionao, waachane kabisa na biashara ya dawa za kulevya.
Kusafirisha na kutumia dawa za kulevya ni kosa kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Kwa hiyo hii biashara ni haramu kitanzania na kidunia. Waachane na hii biashara, haiwasaidii, itawapa maafa, itawasikitisha familia zao pia. Watu wana tendency ya kufuata hii biashara kwa sababu wanapata hela rahisi. Kila mmoja ina hela nyingi sana, sipendi kuitaja, inakuwa ni kama kivutio kwa watu wengine kuingia. Ni hela nyingi sana kwa hela ya dola ya Kimarekani. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania, na pia watu wawe na mwamko ule kwamba wasisubiri tu mimi au kamishna wa operesheni au mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya waingie mtaani wakamate ndipo waseme. Wawe huru. Sisi tuko kirafiki zaidi na Watanzania kwamba hii biashara mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa huko mbele iwe ni historia, tuifute kabisa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo wakigundua jirani yako anauza, tuwaambie sisi ni wasiri, tumeapa. Mimi nimeapa jeshini, nimekuja kuapa hapa kuwa kamishna, kwa hiyo siwezi kufanya bla bla. Wawe huru, waseme, tufanye kazi tumalize. Baada ya miaka miwili mitatu huko mbele hii ibakie kuwa historia. Hawa biashara zao hizi huu ni uhalifu wa kupanga, na sisi tunawakabili wao kwa kujipanga pia. Mimi nipo kitanzania, nipo kiafrika na nipo kimataifa. Kwa hiyo yani kokote sasa hivi hata ukisema naenda Mozambiki inanichukua labda wiki moja, siku 5 6 na kuchukua, kama kweli umenifanyia uhuni hapa Tanzania nyumbani kwangu. Kwa hiyo watu waache hii biashara, ni haramu, haitakiwi Tanzania, haitakiwi Afrika, haitakiwi duniani. Inaumiza watu, inayumbisha serikali, inaumiza serikali. Serikali inatumia hela nyingi sana, ndugu yangu mwandishi, kutengeneza pesa, kutibu warahibu wale waathirika. Ni Watanzania, unakuta teenagers, early 20s, miaka 20 ya mwanzo, ni vijana ambao wangeweza kutulia wakafanya kazi, wakafanya uzalishaji, lakini wanatekwa na dawa za kulevya, wanakuwa kwa vibaka. Wengine wana elimu nzuri, graduates wapo wanafanya haya mambo, wanatumia dawa kwa sababu tu ukishaingia hizi dawa ni addictive. Yani ni kwamba ukishaonja huwezi kutoka, unasema ngoja niendelee, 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 kuachi. Unaishia tu kuwa mkwapuaji, upate hata 5,000 ununue dawa. Anayenufaika ni muuzaji wa dawa za kulevya, wewe unabakia kuwa mrahibu, mwathirika wa dawa za kulevya. Sio kitu chema. Watanzania waache biashara hii, ni mbaya sana.
Asante sana Kamanda Milanzi, na tutaendelea kushirikiana kwa kitu chochote kile.
Asante ndugu yangu, karibu sana, nakushukuru. Waambie Watanzania hii kitu ni mbaya, waache, haifai, haituna tija nayo, wanafaidika watu wachache tu.
Sawa sawa, asante sana Kamanda.
Asante, karibu sana.
Haya. Kwa update mbalimbali usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia subscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.